Kondo kwanza, nini kimewaumiza jana?
Cha kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi yetu tukiwa salama, lakini tumepoteza. Lengo walikuwa hilo, na lengo la kupata pointi tatu ili tujiweke vizuri katika safari yetu ya kutafuta kuingia kwenye timu nne bora, lakini matokeo hayakuwa hivyo. Kwa yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile alichotupa, lakini kikubwa tumefeli timu nzima, tumefeli kwenye game plan, tumefeli kila sehemu. Kwa hiyo tulipaswa kuadhibiwa kwa sababu hatukuwa kwa kiwango bora kabisa. Leo hatuja create chance hata moja, naweza kusema hatuja create chance hata moja. Ndio maana nasema leo tumefeli kila sehemu, tumefeli kwenye defense, tumefeli kwenye midfield, tumefeli kwenye attack. Timu nzima leo tumefeli. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tulifeli wenyewe kama walimu kwenye game plan yetu tumefeli. Kwa hiyo ndio maana timu nzima ikawa imefeli katika mchezo. Kikubwa ligi ni ushindani, ligi ni ushindani. Wewe unajitayarisha una plani yako na unakutana naye pia anajitayarisha na plani yake. Kwa hiyo mtakapokutana pale kiwanjani, atakaotekeleza vizuri plani yake ndio anapata matokeo. Kwa hiyo sisi tulikuwa mechi nyingi tumelose kwenye raundi ya pili, kwa maana kwamba hatukuwa katika kiwango bora kwa kiuchezaji. Kwa hiyo tumekubaliana na matokeo na sasa hivi tunakwenda kwenye kumaliza ligi, tuone mechi zetu mbili tutazimaliza wapi, tujipange kwa ajili ya mwakani. Kwa hiyo sasa hivi hatuna tena nafasi nyingine ya kusema kwamba tutarekebisha moja ama mbili.
Habib Kondo huyo kocha wa KMC akizungumza baada ya mchezo. Na sasa tuungane na